Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia mada yetu ya pili ambayo inazungumzia masuala ile ya
Wenza.
wenza. Kusema kwamba ni wenza mtu na mwenzi yake, yaani kwa mama yo na baba yo wote nakuwa pamoja. Tuseme unemsefuje mwenzi wako kwenye simu yako?
Mama watoto.
Mama watoto.
Nasema kweli
Kaka hapo wewe.
niwekaje?
Save mine.
Mai.
Mbona
Mai M Y.
Basi.
banini ukaweka kafupi unabania bania maandishi kwenye simu yako.
Ehe. Eh.
Yaani hiyo.
Wewe kwa nini uliandika Mai? Eh.
Na maana yangu tu my wife basi. Ukiona mai najua mke wangu hapa.
Na yeye anajua nimeseviwa Mai.
Hivi makati nasema hivi, una uhakika wote hapa kwenye gari kila mtu anasefu vizuri kweli kwa ukweli kwenye simu yake anamsefu mwenzi wake hivi?
Unataka kuwakagua.
Mi hata kukagua nikupe ukague.
We, nani anakubali kukaguliwa simu yake?
Mimi hapa kwanza.
Bana wengine unakausa.
Yaani ndoa nyingi zina migogoro kama vita. Kwa hiyo yani ukisema ukague ni hao wawili tu waliosema, lakini wengine wote humu unaweza kufikia hana mke wala hana mume, kwa sababu ndoa nyingi migogoro mikubwa mno, na simu ndio balaa kubwa.
Wewe unakuta
Sio, kwa hiyo sio kitu cha kuongea kiutani utani. Hao wawili hao wanaosema hivyo wana bahati, kwa sababu kuwa na mke mkaelewana kwenye simu kaandika my wife ni bahati, na mwanamke kuandika bwana wake ni bahati. Ndoa nyingi hamnaga hiyo, yaani ndoa karibia robo tatu hamna hiyo design hiyo ya kwamba eti mnaandika mke wako unamwandika kwenye simu. Wengine ni namba mwanamke, namba bwana yake kichwani. Hamna hata kwenye namba jina la bwana wake kwenye simu, ni namba tu.
Sasa kwa ni namba tu. Labda kwa mfano wakiamua kusave huwa wanasave majina gani?
Anaweza akasave kwa leo, kesho akafuta.
Kwa wakati ya mgogoro ikitokea ugomvi anatupa
Anaandika nini?
Anafuta. Yaani migogoro haipiti wiki, wana ni ugomvi, ndoa nyingi ugomvi, alafu hawaachanagi.
kule. Hao ugomvi waachana.
Hawaachani. Wanalala chumba hiki huku, mwingine chumba hiki huku.
Eti hawaachani.
Ndio ndoa nyingi. Humu kwenye gari na wao wawili tu. Mimi nakwambia ukitaka kama uamini, fuatilia mmoja mmoja mtaona.
Nyewe wengine mnasemaje?
Eti mama bana.
Kwa kweli hii mada nzuri.
Eh.
Labda mimi niko na mme wangu, niko na laini tatu. Je, hizo tatu utaandika andikaje?
Subiria anasimama.
Moja, mume wangu.
Ili
Ya pili, baba Ana. Ya tatu, baba Zawadi.
yani seke mume mmoja namba moja, mume namba mbili, ataonekana mume ingine tena.
Ehe.
Nachanganyika hii manyingi, changanyika sana.
Au unasema tu mume wangu kwenye simu zote una save hivyo?
Ah, sio kweli bwana.
Da, hapana, sio kweli.
Utashindwa kujua.
Ya kwanza nimeandika mume wangu, ya pili nimeandika baba Ana, ya tatu nimeandika baba Zawadi.
Eh. Kwa nini?
Sasa hapa
Yaani kwa nini unaandika hivyo?
Ana laini tatu.
nateremsha abiria, alafu mada yetu baada ya kuteremsha abiria, mada iko pale inaendelea kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi nimesevu mke wangu kama kawaida, neno asilia, sawa. Ila ndoa huwa hazikosagi migogoro kwa ajili ya mambo ya simu. Simu zinaleta migogoro sana kwenye mambo ya ndoa, haswa mama akiwa umeenda kuoga, anapekua, anaangalia umewasiliana na nani, nani kakutumia meseji, sawa. Huyu uliyemsevu sijui mama lishe nani, anataka amjue sasa huyu na biashara zako sio za mama lishe, sawa.
Na kwa nini alishe?
Kwa hiyo unakuja kuona mimi nimemsevu mke wangu, sawa. Migogoro inapoingia afuta na mimi nafuta, sawa.
We.
Haya, mnakuja kuelewana tena, sio tena mke wangu tena, umeandika labda tena mama watoto, na yeye kule labda kaandika baba watoto, mpo kwenye maelewano, imetimua tena ni bwana, mimi naona sasa wewe, hebu kila mtu asevu kivyake. Yule kule unakuta anakusevu mambo mengi, sawa.
Mambo mingi.
Na wewe sasa, kwa sababu sasa kila mtu kasevu kivyake, hakuna kwenye maelewano. Sasa mume naye anasema na mimi nakusevu maji kupwa.
Wanasema mkorofi. Eti mambo mingi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaona eh? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni sawasawa na bahari, mara maji kupwa, mara maji kujaa. Kwa hiyo maji yakiwa yamejaa, basi mnaona kama burudani kabisa, yani unasahau kwamba kulitokea migogoro.
Kitu gani mara ya
Lakini bana, likiwa limeamka la kuamka, unakumbuka ile nyimbo ya Msondo.
wewe unesefuje? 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 Kwanza ndio unesefuje?
Hapo sasa ndo kimbembe.
Tuone kama naye kule NSFJ, alafu tutarudi mada yetu itaendelea kama kawaida. Kama nikikuwa salama nikulete pahala nikutembeze, nikunyonyese, nikuone kwa nikuonese, nikuonese mazingira yote ya Salama hapa, hoteli ambayo iko inameremeta, ambayo hata ukifika ukitazama hivi ngarajo ona mafasia ya mabati, sema kuna hela nalipwa hapa mingi.
Simu yangu sijui nimeweka wapi.
Eh?
Nasalia simu yako.
Eh? Oya ya.
Wewe.
Eh?
Hizi ndiko. Si namba yangu hii jamani, umenisevu mimi Zindiko eh?
Sijui hata mimi hata mwenyewe ni mgeni ya hiyo.
Kwani kuna mtu kakusevia?
Kwani wewe simu yako iko wapi?
Umesikia na ile ngo? Hii hapa.
Leta ya kwako.
Subiri.
Leta, subiri nini? Sababu mtu anaweza akakuwa anakuwa mkali, kumbe wewe huku ndo unaharibu zaidi vibaya. We.
Nini unashangaa?
Kumbe mimi muuza kuku.
Wewe huyu mteja wangu.
Unauza kuku mimi?
Mbona Umesevu Zindiko? Huyu nakwambia mteja wangu, mume wangu, lakini mbona unashindwa kunielewa?
Ni waje?
Utasevuje mimi Zindiko na wewe niache?
Eh?
Lakini utakuja kunikumbuka.
Nikukumbuke wewe baba wa taifa. Kwenda kule mimi sitakwenda mpaka kule. Nisefu mimi muuza kuku, nauza kuku mimi wakati nauza ng'ombe na nisaraulisa bure. Baadaye tu basi endelee tena tujue watu watasemaje tena kuhusu hiyo ukosefu hiyo majina.
Kwamba masuala ya migogoro, kila ndoa inakuwa na migogoro, lakini sasa kuna ile inafika stage kwamba nizoee tu kwamba nikienda kuchukua migogoro mipya inaweza ikawa mizito kuliko ile nilikuwa nayo. Kwa hiyo
Kwa maana kwenye simu labda mpaka inafika hatua ukifuta ile namba unakuwa unamfuta na kwenye kutoa kabisa ama inakuwaje hadi?
Yaani
Kwenye moyo kabisa.
Sijawahi kufika stage ya ugomvi wa ndoa mpaka kufuta namba. Inafika tu.
Yaani mjomba mimi nampa tu hongera lakini asubiri. Kwa sababu
Ndio maana nikasema labda ndoa yangu ni changa.
Ndoa ya miaka 10 ni kweli ni changa. Azidi kuomba Mungu. Na kinachokuja kuleta vurugu Bado.
10 ni changa hiyo. Kuna watu wiki wanasikili
Sasa huyu bado.
Kuna watu miezi 3, 6.
Ni sawa. Na ndoa sasa hivi ndio zilivyo. Kwa ndio maana sasa miaka 10 aendelee kumuomba Mungu iendelee.
Miaka 10 kajitahidi bwana.
Kajitahidi.
Kila mtu lazima anajitahidi.
Lakini Lakini ni kwamba ndoa zina, yani tatizo lipo kubwa kutokana na kwamba wanawake wenyewe sasa hizi mwanamke unataka kumuoa, yeye hana akili ya yani hana, hawajui wengi kwa nini anaolewa.
sana.
Anataka anavyoenda kule ratiba ziwe zinaenda zile za alivyokuwa kwao, sio anavyoenda kwa mume wake. Ndio ugomvi inakuwa mara nyingi unakuwa mkubwa.
Kwanza kusevu namba ya mtu ya mwenzi wako jina tofauti. Wote anakuwa wanasefu kwa sababu yanagombana ama wanasefu tu kwa maana nyingine tofauti.
Kule.
Kama mimi na laini ya kwanza nimesevu moyo, laini ya pili nimesevu hasira hasara.
Zote za mume wako.
Hasira hasara sababu moyo nimesevu kwa sababu yani atapokuwa anamnikwaza mimi moyo wangu unaniuma sana. Unaona, ndio
Na akikufurahisha moyo huo unafurahi.
Unafurahi. Na pia kwa hasira hasara ni yeye anapokuwa nitakapo mimi fanya tukio utakuta yani hata akipata hela unaona anafanya hasira, akiondoka huko akirudi shapata hasara bwana, unaona sababu ya nini hasira. Wakati mwingine wanaume wapunguze kwanza ghadhabu au hasira. Wanaume wana jazba sana.
Masai, umesikia mambo haya?
Bana siku hasira hasara. Kama ukimtwanga mke kofi anakuandika makofi.
Oh.
Anaweza ukakuita hata kofi.
Hasira hasira. Baadaye anakuja na kuomba samahani.
Yaani Masai, unajua nini? Mimi nilikuwa yani natamani kufahamu mtu kwa mfano akiseviwa mke wangu au akiseviwa sweet ama majina mengine au mama watoto.
Ndio.
Yaani lipi unaona kwa nini unalithamini sana? Yaani nilikuwa natamani sana kujua.
kama Ukasefiwa baby. Alafu tena watoto wote ni
au mama fulani au mke wangu. Ipi ina thamani kwako? Lakini ndio hivyo, muda umetuishia.
Dakika imekwisha, lakini wanazungumza vizuri, kila mtu anafafanua. Kuna mtu anasema kwamba naweza makati ya kugombana una activate katifeti unabadilisha hiyo. Makati ya kwa tena raha inarudi tena unaandika maji yenye kubwa, maji yenye jaa, unakuta mtoto mkopa. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kwenye Instagram kuna nini kwetu kule, andika Minibuzz TZ kwenye Instagram utaona. Andika na hiyo maneno pale.
Sasa hivi ni unasema ile kwa sema tunaenda kwenye nini?
Nawapeleka kwenye Buzz Pop tujue nini ambacho tunajadili kesho. Buzz Pop.
Habari, karibu katika Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Kutoka ndani ya mkoa wa Morogoro, swali letu la kesho linahoji, je, unanufaika vipi na utalii Morogoro? Tuingie mtaani kupata maoni ya Tanzania.
Nadhani kwa kiasi fulani wanafaidika,
lakini kwa watu ambao wako karibu huku, wako mbali na sehemu za utalii hapa, hawatunufaiki. Ila wanaonufaika ni wale ambao ni stakeholders, wale walioko karibu.
Tanzania nzima utalii haumfanishi mwananchi hata siku moja, unafanisha viongozi wa ngazi za juu na watu wa nje.
Kuna changamoto katika maendeleo. Labda kwa serikali kuu kama inakuja indirectly, in indirect way, katika njia ambayo sio ya moja kwa moja kwetu sisi, hapo nitasema kwamba tunafaidika, lakini tofauti na hapo, labda watu wanaofaidika ni watu wa Dodoma kule walioko Mikumi.
Sawa. Hiyo ndo mada ambayo tunaenda kujadili kesho. Masai.
Nisema tu kwa sasa hivi nikwambia, enda kwenye YouTube andika Minibuzz Tanzania, kwa sababu kama ulikuwa hujatazama kipindi usifikiri unaikosa kabisa kwenye TV. Ukienda kwenye mtandao ukiandika Minibuzz TZ, Minibuzz Tanzania kwenye YouTube utatazama kipindi yetu bila matatizo.
Unakipata. Unapata. Facebook.
Kwa Facebook pale utakuta andika tu Minibuzz Tanzania utaona kila kitu. Kwa leo mnatazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.